Ndugu zangu katika imani, katika semina yetu ya mwaka huu 1446 Hijiria sawasawa na 2025 Miladia, tukimuomba Allah Jalla wa Ala atupe uhai na umri wenye faida, atuwafikishe sote kama tulivyokutana hapa, atukutanishe tena kwenye semina nyingine ya mwaka unaofuata tukiwa wazima, tukiwa katika imani na twaa hii ambayo tuko nayo. Lakini ndugu zangu katika imani, nina mambo machache ambayo napenda kuyasema kama nasaha zangu kwa ndugu zangu Waislamu, ahlu sunnati wal jamaa, maduati ambao sisi tumebeba dhima kubwa ya umma huu, kila mmoja kwa nafasi yake katika maeneo aliyopo. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna min ashrati as-sa'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika miongoni mwa alama za kiyama an yurfa'a al-ilmu wa yadhhara al-jahlu. Miongoni mwa alama na ishara za kiyama ni elimu kuondoshwa na ujinga kudhihiri. Yazingatieni sana maneno haya. Leo hii alhamdulillah, sisi Allah ametujalia tumeweza kutenga walau wiki moja kwa ajili ya kusoma. Lakini hebu kila mmoja na atathmini kwenye eneo lake na waumini alionao ambao anawaongoza, ni kiasi gani ujahili umeenea. Imefika wakati unaweza ukakuta kwenye familia ya Kiislamu baba, mama, watoto hawajui yale mambo ya msingi katika dini yao. Sikwambii kujua mambo makubwa makubwa, mambo madogo madogo tu ya kawaida, lakini ya msingi katika dini yao hawajui. Lakini inawezekana pengine unajaribu kupambana kuwahamasisha watu kusoma dini yao, hawana habari kabisa, hawana habari. Watu wameshughulishwa na dunia, dunia na wao, wakasahau lengo lao. Hii ni ishara sio nzuri. Katika mambo yanahuzunisha pale ambapo tulipokuwa ni wajinga katika dini yetu, ikawa ni fursa kwa wale waovu kueneza uovu, kueneza ujinga. Ndio maana leo hii tazama haya mambo tunayoyasoma yanaashiria nini? Kama watu wangelikuwa wamesoma dini yao, kuna mtu atasikiliza upuuzi huu? Hakuna. Lakini kwa nini wanapata makundi makubwa ya watu? Kama tulivyosema, njaa ikihamia kichwani, akili zinatoweka. Kwa hiyo mtu anafikiria tu kwamba mimi bora nipate lokmatul aish, hata kama nitakwenda kuishi motoni potelea mbali. Naudhu billahi min dhalik. Sasa ni wangapi ambao wameuza dini yao bi'aradhin min ad-dunya qalil, kwa thamani ndogo ya dunia? Wengi. Vijana ndio wahanga, kwa sababu kila mmoja anaimba kuwa na maisha mazuri, haijalishi amepata kwa namna gani. Wanapokuja waovu kama mtu anaiona ni fursa hii, atapewa pesa, atawezeshwa, lakini maskini, kwa siku ngapi unazokaa duniani? Kwa siku ngapi? Na wallahi ndugu zangu, nakwambieni hakuna nafsi inakufa ila muda wa kufa umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ruhal qudusi nafakha fi rawi bi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha.
Hafi mtu ila riziki yake imekamilika. Lakini hii riziki unaitafuta kwa namna gani? Unaipata katika misingi gani? Mi huwa na maneno napenda kuyasema katika swala ambalo Allah Jalla wa Ala anaonyesha uwezo wake au huruma yake tuseme kwetu sisi. Swala la kula, unaona mtu ambaye mathalan amekula muhogo akanywa maji, na mwingine akala biriani akanywa na juisi. Wakiambiwa waliokula wasimame, huyu alikula muhogo atabaki amekaa? Waliokula wanyoshe mikono, na yeye atanyosha mikono, si amekula? Sawa sawa. Na inawezekana huyu aliyekula muhogo akanywa maji yake safi akawa ni murtahu nafsi mutmainnul bali, raha mstarehe, hana wasiwasi yoyote, si ndio? Lakini huyu inawezekana pamoja na kula kwake kuzuri huko, kwa sababu havitokani na halali, hana raha ya nafsi, hana itminan, hana amani. Lakini tukienda kule maliwatoni, biriani inatoka na harufu gani na muhogo unatoka na harufu gani? Zote chafu tu, si ndio? Ala kulli hal, hali ni mbaya sana. Elimu ya sheria imefanywa ni ashraful ulum, ndiyo elimu bora, ndiyo elimu tukufu kuliko elimu zote. Hawa wasomi wa dunia ambao ni waheshimiwa, Allah Jalla wa Ala anasema katika Quran, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Lakini kwa kuwa imepigwa ngoma na wote tunacheza, leo imekuwa ni nadra hata shekhe kumkuta shekhe amemwandaa shekhe katika watoto wake. Sawa sawa, sote tunaelekea uelekeo mmoja, imepigwa kauli mbiu, sote tunakwenda huko. Hatusemi watu wasisome elimu za mazingira, wasome, na tunawahitaji wataalamu, lakini tunataka mtaalamu ambaye ni mcha Mungu, mtaalamu ambaye anaijua Qur'ani, anajua sunna za Mtume, akikaa sehemu anaisaidia jamii, anajua kwamba ni dhima. Watu wa hivyo. Tukioneni huruma kizazi chetu. Sisi mpaka tumeweza kukaa hapa wiki nzima ni kwa sababu pengine kuna juhudi wazee wetu walifanya kutuandaa. Sisi tumejipangaje kwa kizazi chetu? Hili ni swali kila mmoja aondoke nalo. Kizazi chetu kinakuja kuishi katika mazingira magumu mno, mazingira ya watu ambao wameandaliwa kwamba dunia ndiyo kila kitu. Sasa tusipokuwa makini tunakwenda kuangamia. Allah tukinge na hali kama hiyo. Tuifundishe jamii kwamba kutafuta elimu ya sheria ni lazima, sio jambo la khiari, ni wajibu. Ametuambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Kutafuta elimu ni wajibu, ni faradhi kwa kila Muislamu. Nikupongezeni kwa muda mlioutenga wa wiki nzima kukaa hapa kusoma au kukumbushana, kwa sababu tunaamini tukikaa hapa, nilikuwa namwambia ndugu yangu mmoja hapa kwamba tunapokaa sisi hapa mbele sio maana kwamba nyinyi hamjui, hapana, lakini ni utaratibu. Tunapokutana lazima wawepo watakaokaa kusema, wengine wakasikiliza, ndio utaratibu tuliowekewa. Tunatambua wako watu Allah amewapa vipaji, amewapa elimu, wanafanya kazi kubwa ya kuhudumia Uislamu kuliko hata sisi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini wito wangu na nasaha zangu, kila mmoja ajue annahu labinatun fi binai hadha din, kila mmoja ni tofali katika jengo hili la Uislamu. Chukua tahadhari, adui asije akapitia kwenye gepu yako. Kila mmoja atekeleze wajibu wake vile inavyopaswa. Kila mmoja atengeneze udhuru mbele ya Mola wake. Kazi tunazozifanya kuihudumia dini hii ni kubwa sana, hakuna anayeweza kutulipa ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja atangulize hilo katika mawazo yake na akili yake, ujue kabisa kwamba hii ni fursa mimi ya kutafuta radhi na janna.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usikae kuangalia mbona fulani hajafanya, mbona sijalipwa. Taraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokea fabiha wa ni'mat, khairi imekuja, lakini haikuwa ndio lengo lako kuu. Katika hasara kubwa ni kutumia juhudi kubwa sana na ukafanya mambo makubwa sana, lakini ukarudi kwa Allah ukakuta hamna kila kitu. Sisi tukawa tunakutazama unafanya fulani, mashallah anafanya, lakini kwa Allah vigezo havikukamilika. Tuweni makini sana katika vitu ambavyo ni hatari sana sana, ni nia. Kila mmoja aishike nia yake, aizingatie nia yake, kwa sababu ashaddu taqalluban min ghalayani alqidr ala an-nar, moyo unabadilika badilika kuliko wanasema vile chungu kinavyokuwa kinachemka katika moto. Mfano unapika maharage, unaona yanavyorukaruka hivi. Sasa moyo mabadiliko yake ni zaidi ya vile. Unaanza vizuri, inaingia nia nyingine inakubadilisha, unapoteza kila kitu. Lakini huku unaumia, unafanya, unajituma, alafu mwisho wa siku hamna kila kitu. Allah tukinge na hali mbaya kama hiyo. Kwa ndugu zangu maduati, hizi ni nasaha chache nimependa kuzisema. Ansahu biha nafsi wa ikhwani. Nimewiwa kusema hayo, ni nasaha kwa nafsi yangu na kwa ndugu zangu. Majukumu ya Uislamu ni makubwa na kila mmoja wallahi anafanya, lakini iwe kauli mbiu yetu wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yatoshe haya, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kila mmoja muda wake, juhudi zake, usumbufu wake, uvumilivu wake, kila aliyechangia kwa namna yoyote ile kufanikisha jambo hili. Tunamuomba Allah jalla wa ala bimannihi wa karamihi ayaj'ala dhalika fi mawazini hasanatihi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khairan. Asante, asante, asante. Amin. Allahumma amin.
Kitabu umekata.
Amekichukua kijana hapa, ngoja.